Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, wala nyinyi waumini msiwe kama wale waliosema tumesikia wakati hawakusikia usikilizaji wa kuzingatia. Inna sharra dawabi inda Allah assummu lbukmu alladhina la yaqilun, hakika viumbe wabaya sana mbele ya Allah katika viumbe wanaotembea katika ardhi ni wale waliojitia uziwi na ububu, lakini wakajitia uziwi kwenye haki wakajifanya hawasikii, na kwenye haki hawawezi kuongea. Alladhina la yaqiluna, wale ambao hawazitumii akili zao vizuri, hao ni viumbe wabaya sana wanaotembea katika ardhi. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, kama Allah angejua kuna kheri kwao angewafanya wasikie, wazingatie. Maana yake ni kwamba Allah akijua mtu hana kheri, basi akijifanya yeye hasikii, ndio Allah anamfanya asisikie kabisa. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, hata kama Allah angewafanya wasikilize, wasikie na waelewe, bado hawa wangegeuka wakayapa mgongo mafundisho pamoja na kuyaelewa. Sasa basi, nyinyi waumini msiwe kama hao. Ya Rabbi, haya sisi tuwe vipi? Sikiliza mwito wa waumini, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha daakum lima yuhyikum, enyi mlioamini, nyinyi muitikieni Allah na mtume. Bimaana idha daakum fa innama yad'ukum lima yuhyikum, Allah anapokuiteni anakuiteni kwenye mambo yanayokupeni uhai sahihi. Kinyume cha hivyo ni matatizo. Waumini muitikieni Allah na mtume. Waalamu, na mjue ya kwamba kama hamtoitikia, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, hakika Allah huingia kati ya mtu na moyo wake, ikawa sasa hata ukielezwa kheri haiingii tena. Jua hilo. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na kwamba kwa hakika nyinyi mtafufuliwa kwenda kwake, mtaulizwa. Inna min waraikum zamanu sabrin, kwa hakika huko muda ujao huko kuna kipindi ambacho kitahitaji subira sana. Lilmutamassiki fihi, yule atakayeshika dini yake kisawasawa kwenye zama hiyo, ajru 50 shahidan minkum, akamwambia masahaba atapata malipo ya mashahidi 50 katika nyinyi. Qila, kukasema, manake akauliza mmoja, ya Rasulullah, ajru 50 rajulan minna au minhum, atapata malipo ya watu 50, watu wenyewe katika sisi au katika wao? Ajru 50 minkum, ni katika nyinyi. Yani zama kama kwa mfano ni zetu hizi zimekuwa ngumu hivi, ukiishika dini sawasawa unapata malipo ya watu 50 katika maswahaba. Sasa ofa namna hii, kipindi kigumu, halafu tujiachie tu dini hatutaki kuisoma. Ni kigumu kwa mitihani, lakini uwezo wa kusoma upo. Wattaqu fitnatan, na mjikinge na mtihani wa adhabu. Jikingeni kwa kufuata huo mwito wa Allah. Mtihani utakapokuja, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, hautowapata wale waliodhulumu miongoni mwenu peke yao, inawachanganya wote. Sasa tujikinge kwa kukumbushana ili sote tuwe wazuri. Wa'lamu, na mjue, anna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali sana wa kuadhibu kwa wale ambao watafanya uasi.